Daktari Ken Kayange iko studioni, mental health advocate na founder Angaza Wellness Foundation, na tuko katika mwezi wa mental health. So na tunazungumzia mental health among men.
Yes.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo karibu sana, wacha tuangalie kwenye Afya Monday.
Afya Monday. Hapa Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Karibu sana my brother. How are you doing?
I'm fine.
Ehe.
Asante sana.
Umeng'ang'ana mpaka ukafika?
Ah, wacha tu.
Unajua at some point ulikuwa unasema ni kama Ken tutampigia simu.
Itakuwaje?
Nilifika mahali karibu nifikiria kwamba sitafika kwa sababu ya vile barabara zilivyo.
Ehe. Hivyo umetokea njia gani?
Nimetokea hapa Kiambu Road.
Aha.
Lakini sasa wakati nimefika mahali hapa Runda Mall, nikapata wajamaa wamejaa kwenye barabara wanachoma magurudumu yale.
Ndio. I see.
Alafu wamekuwa wakali.
Ndio.
Kwa hivyo wakiona magari wanataka kuyachoma, wengine wanataka kuwapiga mawe. Kwa hivyo wakati nilifika pale nikawaambia, haya basi niwacheni, mimi ni mwanahabari, mimi ndo naenda kufikisha hizo ujumbe.
Na ni ukweli.
Naenda kudiscuss maneno ya fuel.
So wakati walisikia hivyo wakaniambia pita pita, so tukapitia kando kando hivi na ndo tumefika sasa.
Yes. Wow. Yeah, we are glad that you made it.
Asante sana.
So the topic ambayo tunataka kuongea leo ni kitu ambacho ni muhimu sana. And especially ukiongea kuhusu wanaume.
Kabisa.
Mimi am a woman, lakini wanaume mara nyingi sana viumbe ambavyo huwezi ukaelewa.
Aha. Aha.
So ikija katika afya ya akili kwa wanaume.
Naam, naam.
Maybe nianze tu. Why is it difficult for men to open up?
Wow, absolutely. Ni rahisi sana wanawake kuongea lakini si wanaume.
Yes.
Kwa sababu ya jambo la kwanza ni vile ambavyo society imetuumba. Society iko na matarajio fulani ama jamii iko na matarajio fulani ya kwamba wanaume wapasi kukuwa na unyonge na upungufu, wanapaswa kuwa wale wakakamavu ama wanafaa kuwa wale ambao wana nguvu, wafai kuwa wanyonge. Kwa hivyo wakati mwanaume anajionyesha kwamba ana unyonge ama upungufu, jamii inakaa ni kama inamtenga. Na hii huwa inaanza hata mtoto mdogo akiwa wakati bado ni mtoto mdogo, wakati anaanguka chini na ni kijana, huwa mnamwambia aje?
Yeah.
We ni mwanaume bwana, amka.
Wewe mwanaume jikaze bana, jikaze.
Jikaze bana. Ama usimwangalie atalia.
Usimwangalie atalia.
Atalia.
Ama amka jikaze, wanaume waliangi.
We ni mwanaume.
So hiyo wanaume hawaliangi wakati wanakuwa wakijua wanaume hawaliangi. So hata wakati amekuja huko amepigwa ama ameteswa na mwanamke ama amefanywa sijui kitu gani, hatalia kwa sababu anajiambia niliambiwa nikiwa mdogo wanaume hawalii. Kwa hivyo kuna yale matarajio ambayo jamii imetuumbia wakati ambapo wanakuwa katika kukua katika mili yao, katika maisha yao. Jambo lingine ni ule uoga wa kile ambacho kitatendeka baada ya mimi kujisema ama kujiongea.
Yes.
Wakati ambapo nimekuja nikaambia MC Jaffe yale ambayo yanatukia katika maisha yangu, nimwambie MC Jaffe, unajua zile nguo za ndani sina za kutosha, ile ambayo niko nayo moja imeraruka. Atalichukuliaje jambo lile?
Yeah.
Bila shaka labda ataniona kama mtu ambaye sina bidii, mtu ambaye sijajipanga, mtu ambaye sijui kujipanga kimaisha.
Haujajipanga.
Yeah.
Kwa hivyo wanaume mara mingi hunyamaza kwa sababu wanaogopa kila ambacho kitatendeka baada ya wao kujisema.
Yeah.
Siku hizi Kulo ni ngumu sana hata kujiongea kwa sababu hujui utaambia nani.
Yes.
Labda nitakuambia wewe na unatafuta content ya TikTok. Nikisha kuambia Ken Kayange, unajua mimi kwa kweli mimi sijakula jana,
Aha.
Yeah.
uje uniambie kweli, badala unisaidie uniambie niko na hii 50 naweza kupatia uende ununue chakula, ama hata utanipatia baadaye utaenda pale TikTok uanze kusema uingie live uanze kusema watazamaji ama wasikilizaji msione tu hivi watu, Kuna watu wengine wanateseka kweli, watu hapa nje.
Niingie live. Kuna watu wengine. Watu hapa nje. Aki watu hapa nje wanapitia.
Eh? Eh?
MC tu hivyo.
Bro, nataka tupande tu juu kidogo.
Ehe.
Angaza Wellness Foundation.
Naam.
What inspired you? Nini kilikuinspire mpaka ukaanzisha hii association hii?
Yeah.
Jambo la kwanza, mimi nimekuwa katika zile nafasi za kuongea na vijana ama kuongoza vijana kwa mambo mingi, na ama pia kukua katika ile nafasi ambayo vijana wanakuangalia wanasema tunaweza uliza huyu mtu maswali.
Yes.
Kwa hivyo kila wakati ambapo walikuwa wanakuja kuniuliza maswali ambayo walikuwa wakiniuliza, mara mingi ilikuwa inakuja back to mental health.
Okay.
Wanakuja na relationships, nimeachwa na mpenzi, lakini ukidig deep unapata hii ni relationship mental health issue.
Yeah.
Nimeachwa, I mean, nimefukuzwa kazini, ukidig deep unapata Ni mental health issue. So nikajiambia hebu nitafute kitu ambacho kinaweza kikapatiana platform kwa watu kuongelea mambo ya mental health. Na tukaanza kuangalia ni vitu gani ambavyo pia tunaweza fanya zaidi ya kuongelea mental health, tukasupport wale vijana ili wakajikimu kimaisha na kujiwezesha, wakati ambapo wote tunazungumzia mambo ya afya ya akili. So tukaleta zile empowerment, economic empowerment na zile programs za mentorship programs, ndo vijana wakiwa pale mtaani wanaweza kuja wakajihusisha nazo.
Na bro, is there specific, labda tupatie tu mfano hai kwamba kuna kitu specific yenye unasema kwamba this was the defining moment ndo niweze kuanzisha hii Angaza Wellness?
Foundation.
Bila shaka, rafiki ambaye nilikuwa ninajua, mtu wa karibu sana, mtu ambaye sikutarajia kwamba siku moja kitu ambacho kama kile kinaweza kikamtokea, siku moja alikuja akajitoa uhai. Rafiki wa karibu kabisa, mtu ambaye nilikuwa nimemjua kwa muda mrefu, mtu ambaye mimi mwenyewe nilikuwa namjua kwa karibu, siku moja akaacha ujumbe kwenye meza akasema kwamba mimi nimejaribu sana lakini nimeshindwa, Na akajitoa uhai.
Imenishinda. Akajitoa uhai.
Kando na hayo, pale mtaani unapata tu kuna watu ambao ulikuwa unajua, lakini unapata wameenda. Wengine familia inawaficha tu, tunasema "Ah, alikuwa na cardiac arrest, heart attack," vitu kama hivyo. Lakini uki dig deep unapata this is a mental health, this is a suicide. So hapo ndo tukaanza kuanza kumobilize vijana, tukaanza kufunzana mambo ya afya ya akili, and I would say hiyo ndo ilikuwa a step kwa mimi kuanzisha lile shirika.
When was this, bro?
Ilikuwa wakati gani?
2022.
2022.
2022, but kila ambacho, jinsi umeniuliza, kila ambacho kilifanya kabisa nikuwe na msukumo wa kuanzisha ni around COVID-19, kwa sababu hapo kulikuwa na vitu vingi sana vilikuwa vikifanyika.
The defining moment.
Vijana hawakuwa na kazi, watu walikuwa wameshinda nyumbani, kwa hivyo mambo ya afya ya akili ilikuwa imekuwa juu sana, na nikawa nashangaa ni vipi naweza nikawa wa msaada kwa jamii yangu. Kwa hivyo hili shirika tumelianzisha 2022, lakini hiyo idea ilikuwa inakuja tu ikiumbika ndani mwangu around COVID-19. Naam.
Wow.
Yeah, kuna ile ni dhana zipi ama what are the misconceptions ambazo watu wanazo kuhusiana na wanaume na emotions, when it comes to emotions, kwa sababu wanasema wanaume hata hawana huruma. Unajua, like sasa kama sisi women, from our angle we see like men ni watu ambao hawana emotions. Yeah, that is one of the misconceptions.
Hata usiogope, Kate, kusema kwamba most of the women wanasema men are dogs.
Je, kuna zingine?
Usiogope kusema kabisa.
Yeah, so, so ni dhana zipi za ambao mpotovu ambazo zinahusiana na wanaume na hisia zao?
Usiogope kusema.
Jambo la kwanza ni vile umesema ya kwamba wanaume hawana hisia. Hiyo ni uongo. Wanaume tuna hisia.
Sana.
Wanaume In fact tunafaa tujiexpress.
For real.
Wakati ambapo unafika mahali uko na unasikia mwili umekuwa mnyonge ama una hisia zimekujaa, unafaa uongee, unafaa ujiexpress. Jambo lingine ni kwamba wanaume hawafai kulia. Hiyo iko bado part of emotions. Wanaume wanafaa kulia kwa kweli. Pia vile vile wanaume wametwikwa mzigo mzito sana katika na jamii. Jamii inatarajia kwamba kila kitu ni wanaume tu tutafanya. Wakati unaleta mke pale nyumbani, umetwikwa mzigo wa kutafuta karo, kulipa rent, kufanya sijui vitu gani, kila kitu iko kwako. Yet your wife has the ability pia yeye ya kukusaidia na kukupatia mchango wake katika familia. Kwa hivyo kuna vitu vingi tu sana ambavyo jamii inaamini ya kwamba wanaume lazima tukuwe katika viwango hivyo, lakini ukiangalia kwa kweli kabisa sisi pia ni binadamu, wanaume pia ni binadamu, na wana nyama, wana hisia, wana mwili, wana damu, na tunafaa pia tupumzishwe.
Alright. So hili swala ambao unaongea ni kwa mfano katika hali za kitamaduni it was there, vile wanaume walikuwa wanalelewa, familia pia unalelewa ni kana kwamba you're supposed to be strong. Now as an individual, yani mwanaume mwenyewe, like does it, mmefika kile kiwango cha kusema kwamba we want to express ourselves, lakini yeye mwenyewe anaona pia kulingana na tamaduni zangu mimi siwezi? Like wewe umedeal na wao katika foundation yako, like where are we? Je, unaona kuna improvement ama bado watu wamebakia wameshikilia how they were brought up?
Yeah, kweli unajua kuna ile ya nataka kufanya hiki kitu, lakini kuna vitu ambavyo vinanizuia. Utapata kuna mwanaume kweli anataka kujiongea, kweli kabisa anataka kujiongea, lakini anarudi pia anajiambia hiyo belief, mi ni mwanaume nitajiongeaje?
Ama jinsi ambavyo jamii yetu inaamini, tutaongeaje, mbona, so watajikuta wamenyamaza tu. Na hivyo vitu ambavyo pia nimevitaja ambavyo vinafanya mwanaume awezi akaongea kama societal pressure, expectations, vile vitu ambavyo vitafanyika baada ya mtu kujisema, hivyo vyote vinakuja katika akili zao. Lakini jambo kubwa ambalo tunaweza tukafanya kama jamii ni kucreate hizo platforms za wao kukuja kujiongea, kwa sababu anaweza kuwa anataka kujiongea lakini hakuna platform, kwa sababu pia wakati tunataka kujiongea kama wanaume hatutajiongea kwa kila mtu. Yes, nataka kulia, but nitalilia mtoto wangu? Mimi kama mwanaume nataka kulia, lakini nitalilia mke wangu? Labda ninaona nikilia mbele ya mke wangu ama watoto wangu, I'll break them even more. Kwa hivyo tunaweza tuka create zile safe spaces ambazo wanaume wanaweza kuja, wanakutana, wanaongea, wanajizungumzia, wanasema mambo yao. Wanawake mara mingi hukutana kwenye vyama, na wakiwa pale kwenye vyama utapata kila ambacho kilikuwa kinamsumbua anakitoa. Na wakati anarudi nyumbani amesolve like 50% of the problem by speaking. Lakini mwanaume hajaenda chama, labda wamekutana tu pale joint, na wakati tunakutana pale joint, badala tuongee, mara mingi huwa tunaongea vitu za kibiashara Ama mpira.
ama mpira.
Wewe Chelsea kwani ilikuwaje jana bwana? Vitu kama hivyo, ama investments. Kale kagari kangu bana kamechapa, nafaa kubadilisha, kale kashamba kangu Kitengela. Kwa hivyo ni vitu kama hivyo, lakini si rahisi usikie mwanaume anaambia mwanaume mwenzake hili limenishinda.
Kama nachapwa nyumbani.
Kama anachapwa nyumbani. So maybe kwa mgeni wetu I want to, umesema kitu kizuri sana kwamba platforms wanakosa, we need to give them that space. So unaweza tusaidia ni vipi ambavyo familia ama those who are around these our brothers, our husbands and what to, ni signs zipi, dalili zipi unaweza ukaangalia ukasema kwamba hapa there's a problem and we need to do ABCD?
A problem in terms of identifying a mental problem in a man. Number one, they begin to withdraw. A man who has gotten into either depression or a mental challenge, number one, they will begin to withdraw. Alikuwa anapenda sana kuja kula na familia yake, anapenda sana kuja zile family gatherings, anapenda kujumuika na wenzake, lakini mara hii ana withdraw. Afadhali akae tu kwenye chumba cha ndani au atazame kama ni mpira ama yuko TikTok, yuko Facebook, lakini hazungumzi na mtu. Jambo la pili ni ku lose interest kwa vile vitu ambavyo alikuwa anapenda kuvifanya. Kama alikuwa mtu ambaye anapenda kutazama mpira ama alikuwa mtu anapenda biashara, anapenda kwenda nje na wenzake, anawacha kabisa kufanya vitu kama vile. Jambo lingine la tatu ambalo unaweza ukaangalia ukajua huyu baba yetu ama huyu ndugu yetu kuna jambo ambalo linamsumbua, ni wakati anakuwa na ile tunaita self neglect. Alikuwa anaweza mtu anajitunza, anaoga, anavaa mavazi, lakini raundi hii anaweza chukua hata wiki mzima hajaoga. Yupo tu. Self neglect hata kwa chakula. Mnamuita, mnamwambia si uje ukule.
Hata kuvaa anaweza ekelea tu kitu chochote.
Anaweza jivalisha tu kitu yote na aende zake. Kwa sababu amefika hiyo level.
Na ako okay.
Very true.
Ako sawa tu.
Very true. Very true.
Kulala, ameshindwa kulala. Nyinyi mnaamka saa 6 za usiku mnapata bado yuko pale. Saa 8 za usiku bado yupo. Alafu unafika mahali, na sana sana hiyo kitu Kate inasumbua sana wanaume. Alafu wanaume wanaanza kufikiria ni kama ni swag ama ni unasikia mwanaume anakuambia, "Me only sleep for 2 hours." Sleep is as important as medicine. Kwa hivyo mtu kuja kuambia kwamba mi wanalala tu masaa 2 na niko sawa, nikishalala masaa 2 siku yenye nakuja nakuwa tu bado niko sawa, inamaanisha kwamba pia anajidanganya.
Ndugu yangu, nataka tukuje hapa kwa workplace. Saa zingine does workplace probably culture ya kazini kule kazini, does it contribute to mental health ama burnout kwa mwanaume?
100%. Wakati kuna unhealthy working environments pale kazini, chances are huyu baba, huyu ndugu, huyu kaka atakuwa na changamoto za afya ya akili. Work environment, toxic work environments huwa ina drain mwanaume emotionally. Na kwa sababu tumesema wanaume si wepesi wa kuzungumza, atakuja pale nyumbani, mke anamuuliza ama mama anamuuliza, "Kazini kulikuwaje?" Lakini kwa sababu hatutaki mambo mingi, tutasema tu, "Ilikuwa tu sawa."
Anasema tu ilikuwa sawa.
Kwa hivyo wakati mwanaume anakuja nyumbani na anakuuliza, na unamuuliza kazini kulikuwa aje, na anakuambia kuko tu sawa ama kulikuwa tu sawa, hebu jaribu labda ukamkalisha chini, mwambie, "Niambie zaidi, niambie zaidi." Kwa sababu nilisikia hata mtu akitoa ushuhuda siku ingine akasema mme wake siku moja alikuja nyumbani akamuuliza, "Bwanangu, kazini kulikuwaje?" Akasema, "Ah, kulikuwa tu sawa." Kidogo Akapigiwa simu, akaambiwa kulikuwa na shooting pale kazini. So bibi ndo anaulizwa, "Hello, kulikuwa na shooting pale kazini, mume wako amefika nyumbani vizuri?" So mke anamuuliza, "Kulikuwa na shooting na umesema tu kulikuwa kuzuri."
Na hukusema. Kulikuwa tu sawa,
Bwana akamwambia, "Sasa mi sikuwa nashutiwa, wale ndo walikuwa wanashutiana, kwa hivyo inamaanisha mi niko sawa, si unaona niko sawa?" Kwa hivyo wanaume tu huwa tunachukua mambo mingi sana na tunaifunikia kwenye roho zetu. Work environment, jinsi umesema Jafe, ni jambo ambalo lazima na healthy work environment, MC Jafe, inaanzia na wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ukicreate a healthy work environment for her, she will be able to reciprocate the same for you and for the rest of the company and the organization at large.
Fatherhood, kazi ya fatherhood katika, ama roles za fatherhood katika men's mental health inachangia nini, bro?
Hiyo nayo inafanya wanaume
Kuwepo kwa baba.
Kuwepo kwa baba katika familia. Labda nielewe swali lako.
Ama kutokuwepo kwa yani, what are some of the roles za fatherhood ambayo ina play katika men's mental health?
Mental health, yeah.
Let me also answer it this way. What are the repercussions ya kukosa baba katika familia?
Ama kukiwa na baba, what happens zile kuna baba ambaye yuko present katika maisha ya mwanaume?
Naam. Mwanaume anahitaji mwanaume katika maisha yake kwa sababu yule mwanaume ana play kama role model, a figure to look at. Mara mingi wanaume wakati tunajifunza, ama watoto wote tu, tunajifunza kwa kutazama, kwa kuiga, By observation.
Observation, yeah.
Ndio sababu utapata katoto kanakuja kanavaa koti ya mzee, kanaanza kanatembea tembea kwa nyumba namna hivi.
Kweli,
Katoto kanakuja kanachukua tai ya mzee kanavaa. Mimi wakati nilikuwa kijana mdogo nakumbuka niliwahi chukua tai ya mzee, na unajua mzee wakati huo alikuwa anavaa zile tai nono hivi. Siku moja nikavaa ikanijaa kwenye kifua. Nilikuwa najiandaa kuwa mwanaume kwa sababu naangalia yule mwanaume ambaye yuko kwa nyumba ni a figure for me to learn from. Kwa hivyo wakati yule mwanaume anakosekana kwenye boma, yule kijana anakosa mtu wa kujifunza kwake. Na vijana wengi ambao wamelelewa na single mothers, and I'm sorry to say this, wengi hupatikana wamejifunza kutoka kwa mama na wanajifunza the feminine energy, because wanawake huwa wanakuwa na feminine energy na wanaume wanakuwa na masculine energy. Kwa hivyo unapata kijana lakini ana behave kama msichana. Kuongea anaongea kama msichana, akifanya vidole namna hivi, vidole vitatu. Amejipaka sijui vitu gani, sijui ameshuka nini kwenye kichwa, sijui ametoboa masikio, sijui ananunua handbag. Hata siku hizi TikTok naona wanavaa kama wamama. Hizo ndio athari za mwanaume kukosekana kwenye nyumba. Jambo la pili, mwanaume ni protection. A man gives a sense of protection in a family. Wakati kuna mwanaume katika nyumba, wale ambao wako watoto, mke na kila mmoja anasikia kwamba there is an authority in this house and they feel so safe about it. Kwa hivyo mwanaume is a source of another thing is they are source of mentorship. Mwanaume anaweza kuambia tu kitu ama baba anaweza kuambia kitu pale nyumbani kama mtoto na ikakuinspire siku zako za maisha. Ndio unasikia watoto wanasema babangu aliniambia hivi na hivi na hivi. Babangu miaka 40 later anakuambia tu babangu aliniambia hivi na hivi. Kwa hivyo a father is a source of mentorship.
Alright. Wow. Kuna vile tulikuwa tunaongea kuhusu mtu ambaye yuko depressed, signs ambazo unaangalia. Je, kubugia madawa ya kulevya, pombe na mipango ya kando, je, ni dalili ya inamaanisha kwamba huyu mtu yuko na shida?
Tuanze na kubugia pombe.
Yeah.
Jambo la kwanza, kunywa pombe kuko mara mbili, eh?
Mtu ambaye ana mipango ya kando akili yake iko sawa kweli?
Iko sawa.
Haiko sawa. Haiko sawa. Haiko sawa.
Tustick hapo kwa alcohol, Kate.
Tuanze kwanza na alcohol, alafu maybe tukuje kwa mpango wa kando. Kwa hivyo alcohol, matumizi yake iko mara mbili. Kuna wale ambao wanatumia pombe kama mastarehe, kujistarehesha tu ama kujituliza. Kwa hivyo wale utawapata unywaji wao sio kupitiliza viwango. Utapata tu anapiga kachupa kamoja tuwili na mabeshte pale, alafu wanaenda nyumbani, ama hata anachukua anakuja na kunywa nyumbani, ile tu ni mastarehe. Lakini kuna wale ambao wanatumia hadi wanakosa kujielewa kabisa. Hadi anakuja nyumbani amelewa, hajielewi, amelala kwenye mtaro. What does that mean? Watu wengine hutumia pombe kama mask ya kufunika vile vitu ambavyo vinafanyika katika maisha yao. Labda ule mtu ako na aibu.
Labda anapitia depression ama anapitia changamoto katika maisha yake, kwa hivyo anatumia pombe kukuja kumask. Let me give you an example. Wakati mwanaume amekuja nyumbani, labda mke wake amemgombanisha. Kwa hivyo wakati mwanamke anafikiria nimemgombanisha ndo awache pombe. Do you know kesho atakuja kama amekunywa zaidi?
Zaidi, eh?
Kwa sababu labda bado ako na zile aibu. Kwa hivyo anafikiria, mke wangu atakuja kama amekunywa zaidi kuficha kile kitu ambacho kilifanyika juzi. Kwa hivyo the best approach ambayo watu wanaweza kapatia wale watu walevi pale nyumbani ni kuwakumbatia, kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba sisi tumewakubali na kuwapokea katika nyumba yetu.
Alright. Kuna huyo aki mzee wangu anakunywa zaidi, inaweza kuwa depression. And then kuna mtu anauliza, mtu ambaye anaongea sana, makelele sana, kila wakati, hasira nyingi, huwa ni ishara ya kwamba afya yake ya akili iko na shida?
So nitaanza na yule ambaye amesema ya kwamba ako na depression. Atafute tu mtu wa kuzungumza na yeye. Unaweza ukatafuta mshauri, professional counselor. Na kama hauna pesa za kutafuta professional counselor, tafuta yule mtu ambaye yuko karibu na wewe na unaweza ukazungumza na yeye na hata kujaji, lakini atakusaidia sana. Yule ambaye anauliza mtu wake anagombana sana, kama mtu anagombana sana, labda ana uchungu ama ana kidonda katika moyo wake ama trauma, ana kidonda katika moyo wake ambacho kila wakati kinaguzwa namna hivi ama kina it's touched, inatoa uvundo. Kwa hivyo kule kugombana, kule kutusiana ni ule uvundo katika kidonda. Kwa hivyo una make sure ya kwamba unamsaidia kuponya. Unajaribu kumuuliza ni vitu gani ambavyo umepitia vinakukwaza ama vimekuumiza. Kwa hivyo utapata kuna wengine walikuwa molested katika utoto wao, walikuwa bullied, walikuwa harassed, wengine walikuwa raped. Kwa hivyo vidonda vile bado viko katika mioyo yao. Wengine waliachwa na mapenzi, walioa wakaachwa, wengine walikuwa kwa mahusiano wakaachwa. Kwa vile vidonda bado viko katika mioyo yao. Na ukidig deep utapata kumsaidia. Sijui swali lingine ilikuwa linasema mzee anakunywa zaidi, tumesema already, tulikuwa tushajibu hilo.
Yes. And then kuna mwingine anasema kwamba mtu akilala na kukula sana ni ishara ya kwamba kuna shida.
Yeah, inawezekana ya kwamba ana shida kwa sababu depression huwa inaonekana mara mbili, mtu akilala sana ama kutolala kabisa. Kuna wale ambao wakiwa na depression wanalala sana. Pia kuna wale ambao wakiwa na depression wanakula sana. Kwa hivyo ni kutafuta tu pia ushauri, tafuta mtu ambaye unaweza ukazungumza na yeye. Bila shaka atakusaidia kuona vile vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa vinafanyika katika maisha yako ambavyo vinaweza kuwa symptoms za mental problems.
All right. Yeah, so Emma pale bado the same thing. And then anasema kwamba I thank God for such a coincidence being raised by a single mom. I would like to get fatherly love and blessings. It's so hard, eh? You know, could you rather advise me, like anaweza fanya nini?
Mimi huwa na advice wale ambao wamelelewa na mzazi mmoja. Kama wewe ni kijana na hujalelewa na mzazi, tafuta father figure. Unaweza kuwa na yule anko mwenye anakujanga nyumbani na anakupenda sana, muembrace. Wale ambao wanaendaga makanisani, unaweza tafuta yule mchungaji mzuri pale. Wale ambao wako kwenye jamii, tafuta tu mtu mwenye ako karibu na home na anaweza kuwa father figure. Kama ni msichana pia tafuta mother figure, labda ni auntie.
Okay, kuna mtu anasema kwamba ukipata mtu kwenu, a family member anarudi late in the house, can that also be a sign of
Labda kuna kitu anatoroka pale nyumbani, labda pia wewe ni mtu ambaye ni makelele mingi, unagombana. Kwa hivyo anataka tu akae huko na wanaume wenzake. Kuna wanaume hata wanakaanga tu nje kwa sababu hawataki kuja nyumbani mapema, hata wanafika kwa geti na wanarudi. Amekumbuka tu, mke wangu ana makelele, acha tu nirudi, nitarudi late.
Ni kama naingia kituo cha polisi na kuandika statements kwa nyumba.
Yeah, so kuna
Labda bro, if you're given an opportunity, kwa sababu sasa kwa ile tajriba ambayo umekuwa nayo, umedeal na wanaume wengi sampuli mbalimbali, kwa wakubwa kwa wadogo, ukipatiwa nafasi uweze kubadilisha dhana ambayo iko katika jamii on how they treat men emotionally, if you're asked today, ni nini ungetaka ibadilike?
Jambo ambalo ningependa libadilike ni mtazamo wetu kwa wanaume. Ningetamani sana wanaume waonekane kama wanadamu wa kawaida. Na pia wanaume wenyewe tuanze kujifunza kurudi chini na kuanza kujitreat kama wanadamu. Kwa sababu kuna mahali ambapo society imetuweka nasi pia tukajiweka hapo ya kwamba we are not supposed to cry, hatufai tulie, hatufai to express jinsi tunavyohisi. Ni vitu ambavyo lazima mimi nahisi ya kwamba tushughulikie sisi wenyewe kama wanaume na pia jamii Wanawake jinsi ya kutuona, tufunze watoto wetu jinsi ya kutuona. Wakati ambapo ninakuja nyumbani kama mwanaume sina pesa, nafasi tu niambie mtoto wangu, "By the way, my daughter, leo nilikuwa nimekupromise nitakuletea yogurt, lakini sijapata pesa, kesho nitakuletea." Kuna wanaume hawatasema hivyo. Afadhali tu afadhali hata wakope pesa wafurahishe wapenzi wao ama mtoto.
Wait, I know. Just to impress.
Just be honest with them, waambie nilikuwa nimetoka kukutafutia lakini sijapata.
Sijapata. Wow.
Yeah, so I know kwamba vitu ni mob, but given time again Yeah, but thank you for making time.
We'll keep the conversation going. Labda mtu akitaka kutafuta bro anakupata aje?
Kwa mtandao Ken Kayange, Facebook, Instagram na social media zote ni Ken Kayange. Na pia organization yangu Angaza Wellness Foundation kwa mtandao za kijamii. Pia ofisi zetu ziko pale Ruaka. Mahali panaitwa Mushadha. In fact tuko na mental health day hii Jumamosi kuanzia saa 4 hadi mida ya saa 10.
Kuna namba ya ofisi mtu anaweza piga?
Nitapeana namba ya ofisi.
07?
Namba ya ofisi ni 010 205 268. 010 205 268.
All right.